Watu katika maisha haya ya kidunia wameghafilika na wamejisahau na wameona maisha haya ni sehemu ya kukaa milele. Allah azza wa jalla anatukumbusha na anatuhimiza, wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah azza wa jalla anatutaka sisi, anatukumbusha sisi, anatuzindua sisi turejee kwake yeye, tutubie kwa yale ambayo tunamkosea Allah azza wa jalla. Aina nahnu al-yawm, tuko wapi sisi ndugu zangu katika imani, kwa yale ambayo tunamkosea Allah, kwa yale ambayo tunamuudhi Allah? Aina nahnu al-yawm, je, tunatubia na tunarejea kwake yeye? Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ana makosa yake na ana mapungufu yake. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na mbora ni yule ambaye anapokosea, anapoteleza kama mwanadamu, anarudi na anafanya haraka kutubia kwa Allah azza wa jalla. Lakini utakuta Waislamu wanayafanya makosa mbalimbali, wanamkosea Allah azza wa jalla, na wanapokumbushwa, wanapozinduliwa, kunako na kurejea, kunako na kutubia, kunako na kumwomba msamaha Allah azza wa jalla, wanakuwa na kibri katika maisha haya ya kidunia. Lakini kuna wale ambao wamekata tamaa na wamejiona hawana thamani yoyote, wakawa wamekata tamaa kwa madhambi waliokuwa nayo, kwa makosa waliokuwa nayo. Msikilize Allah azza wa jalla anakuambia, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, ewe Muhammad, waambie wale ambao wamechupa mipaka katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasije wakakata tamaa kunako na rehma za Allah azza wa jalla. Madhambi ambayo uliokuwa nayo, makosa ambayo uliokuwa nayo, usije ukakata tamaa na wala usije ukarudi nyuma kunako na makosa hayo, kunako na madhambi hayo. Rudi nafanya upesi wa kutubia na kumwomba msamaha Allah azza wa jalla. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah azza wa jalla anasamehe madhambi yote yale ambayo unamkosea Allah azza wa jalla. Fahamu ya kwamba Allah azza wa jalla ukielekea kwake yeye atakuwa ni mwenye kukusamehe na kukufutia madhambi hayo. Hii ni fursa kwako wewe, huu ni wakati kwako wewe, hii ni nafasi nzuri kwako wewe, kwa yule ambaye amekosea na ameteleza kama mwanadamu, asije akakata tamaa na akarudi kunako na madhambi ambayo amemkosea Allah. Kwa sababu gani? Hii fursa ambayo umepewa na Allah azza wa jalla, huenda usije ukapewa fursa nyingine tena ya kukaa na kumwomba msamaha Allah, ya kukaa na kutubia na kurejea kwa Allah. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na hakuna toba kwa yule ambaye amekosea, ameteleza, amemkosea Allah azza wa jalla. Hatta idha hadara ahadahum al-maut, pale ambapo anapofikiwa na hali ya sakarati al-maut, akasema qala inni tubtu al-an, hakika mimi ninatubia hivi sasa, ninarejea kwako wewe hivi sasa. Hautopewa nafasi hiyo, hautopewa dakika hiyo, hautopewa wakati huo na Allah azza wa jalla. Kwa nini usiitumie fursa hii? Leo hii unatembea, leo hii una nguvu, leo hii una wakati, unashindwa kukaa chini na ukamuomba msamaha Allah azza wa jalla kwa yale ambayo unateleza na unakosea usiku na mchana.